We thank God for the grace. Thank you for Pastor Emma for leading us. Thank you for the praise and worship. And the rest, may the Lord bless you. Hallelujah. Twashukuru ya kwamba tulimaliza conference. Wangapi walibarikiwa na conference yetu? How many were blessed? Wow, we thank God for. I hope it was a blessing to somebody. I hope it have changed the life of somebody. Bwana atukuzwe sana. Bwana atukuzwe. Hallelujah. Message moja nilishika kwa uzito sana. And I will keep repeating it again. Message moja, and a great message that was said again and again by every preacher that came in this place. Alisema, go and serve God. Go and do what? Amen. When God have said that go and serve me, that tells you, Bwana atukuzwe sana. That tells you he have set you free. Hallelujah. Hawezi kwenda kukuambia uende ukamtumikie bila kukuweka uhuru. So usiangalie jirani yako, mwambie usiwe kama ile kuku. Hata ikifunguliwa inafikiria imefanya nini? Hey, look at your neighbor. Kama neighbor hayuko karibu, unafanyia aliye mbali hivi, anakuona, unamwambia. Unajua tukifika mbinguni tutajuana tu na utakumbuka nilikuambia na kukawa na mshuhuda. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. So that was the greatest message that was released to this church. Go and serve God. Hallelujah. Bwana atukuzwe sana. Mwathani agocwo. Na hata wale hao watumishi wengi, watu wote walisema, msikinyamaze, endeni mtumikie Mungu. Pastor Andrew alisema this one again. Dr. Sala alisema the same things. Pastor Truman alisema the same things. Because God is his intention, he has set you free that you go and serve him. Go and serve God. Kama wewe Mungu amekupatia karama yeyote, wacha kunyamaza. Go and serve. Hallelujah. Mimi nitatumika kuliko mbeleni. Hallelujah. It is tulipomaliza kesha jana, na nikawa ya kwamba nimepumzika tu, nilienda nikajiwekelea hivi sababu time ilikuwa imeisha. Nikawa ya kwamba nimelala. Nikawa nimeletewa watu kadhaa kwa hii church. Some of them hata huwezi kufikiria wanaweza kukusaidia kitu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hallelujah. Na in the middle of this pulpit kukaletwa pulpit ingine hapa katikati. Now, that was the greatest challenge for me to interpret what was God saying. Amen. Bwana atukuzwe sana. So nilipokuwa ninaomba, kuna maneno sitawaambia vile ilikuwa imeandikwa, lakini I was getting deeper about it now. I was searching God and I was searching God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na nikawa ya kwamba Mungu ameweka katika moyo wangu that revelation that your God has given me another pulpit. Mungu amenipatia nafasi nyingine mahali pengine. Bwana asifiwe sana. In the middle of the kwamba kwa hii huduma Mungu amenipatia another platform ya kuhubiria. I don't know which is the platform. There is one sababu ilikuwa it has to do with the outside. Hallelujah. Bwana atukuzwe sana. So the Lord has added us another work to do. Amen. Bwana atukuzwe sana. The Lord has added me another work to do. Wakati umeona ya kwamba pulpit ni kusema ya kwamba another platform have raised for you to preach the gospel. Kuna nafasi nyingine, kuna platform nyingine apart from the CFF Kimbo, apart from this one and that one. Bwana atukuzwe sana. Mwathani agocwo. Another one has been raised so that every one of us to serve God. Mungu amekupatia nafasi. Amen. Bwana atukuzwe sana. And let me give you one thing I feel to tell you.
Don't criticize any person. Because what you criticize, you can fight. If you criticize something, you cannot get it. Mnanielewa? Hallelujah. Kuna watu unaweza kucriticize asha mmoja na hujui kama kesho yeye ndiye Mungu anakuweka katika nafasi ile. Unaweza criticize mchungaji, unaweza criticize praise and worship, unaweza criticize yule mwingine. We are all different. Amen. Mwathani agocwo. Na mũraigua ũrĩa ndĩrauga? Let's love one another. Let's love one another. Hakuna mtu ako perfect. Angalia jirani yako mwambie hakuna mtu ako perfect. Hey, angalia jirani mwambie hakuna mtu ako nini? Perfect. Hakuna. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu alitoka juu. Zote tulikotoka nini? Bwana asifiwe. We Mwathani agocwo. Sasa kama mtu alikuwa maid miaka hiyo, halafu akuwe mtu mkubwa, mlisikia hiyo story? Bwana asifiwe sana. Kama mtu anaweza kuwa maid, unaweza kumdharau ukiwa maid. Si unaweza kumdharau sana. Haujui kesho atakuwa nani. Haujui utakuwa nani kesho. Angalia jirani yako mwambie kesho. Kesho yangu ni nzuri kuliko leo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na niposa wakati kama huu tunapokuja katika maombi. Wakati kama huu tunapokuja katika maombi, let's pray for one another. Let's pray because our tomorrow is greater than today. Brethren, when you see God has called us to pray, wakati wote Mungu anataka kufanya kitu kikubwa, anaitaka watu waombe. Wakati Mungu anataka kufungua milango ama baraka, unasikia the urge to pray. And that's why I urge every one of us, let's pray. Kuna jambo litachipuka tu hivi. Kuna revival itachipuka mahali. Bwana atukuze sana. Kuna mlipuko utakaolipuka mahali. Kuna watu watainuliwa katika season hii. Kuna watu watabarikiwa katika season hii. Hallelujah. Bwana asifiwe. I remember nikiwaambia a new season has come. Na wana wa Israeli ilibidi tu watafute mtu wa Musa tu akuje. Walizuiliwa, si kusema hawakuzuiliwa. Farao alikataa na wao. Farao akawa ya kwamba hawezi kuwazuilia, alikataa kabisa. Hata miujiza ikafanywa. Kwa hivyo tunaweza kuomba sana watu na wadada. We can pray and continue praying. We can also call upon God. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hata tutoe sacrifice. Walifanya the 8-9 miracles was done. Na hakuna kitu kilimpatisha. Nakwambia kuna mapepo very stubborn. They don't go easily. Hey, Bwana asifiwe sana. They don't go easily. They need to be pushed and pushed and pushed. Amen. Mpaka wakati Mungu sasa mwenyewe alisema I am coming. Lazima tufike kiwango cha kusema ya kwamba Mungu anakuja. Lazima Mungu akuje sasa. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Tufike kiwango cha kusema yeye ndiye anakuja kudeal na hiyo Farao. Hey, Bwana asifiwe. Remember the word that was said here on, I think on Saturday, ya kwamba let my people go. So lazima tuachiliwe. Na hiyo ndio ilikuwa na ujumbe wa Musa. Let my people do what? Go. Brethren, kuenda si rahisi. Na hiyo ndiyo nilikuwa nasikia ndani yangu niwaambie, kuenenda si rahisi. Kutoka katika kile kiwango huko ingie kingine si rahisi. Hey, Bwana asifiwe. Remember kuna obstacles zimewekwa. Remember kuna limitations zimewekwa. Remember kuna makwazo inaweza kuja. Remember kuna limitation ambazo zinaweza kuletwa na shetani. Wewe kuinuka kutoa wimbo, lazima uelewe kuna vita itaingia. Wewe kutoka kwa kiti useme ya kwamba utaingia kwa madhabahu uanze kutumika, lazima uelewe kuna vita itapiganwa. Hey, Bwana asifiwe. Hallelujah. Na lazima tujiamulie. Na ninakumbuka sana Mungu akiniongelesha akiniambia ya kwamba tell them to decide whether they follow Jesus. Amen. Hallelujah. You must make a decision. I'm not turning back. Ona magĩkanjitĩrĩria maĩ, ona mangĩkanjĩka atĩa ndigacoka na thutha.
Hey, look at your neighbor, mwambie neighbor, lazima uamue kuenenda mbele. Lazima uamue kama ni kuomba ni kuomba. Kama ni kutumika, tumika. Kama hutatumika kesho. Wacha kutumika kama unangojea ngojea kuna kitu kingine kinakuja. Hey, Bwana asifiwe. I am calling every one of us today in the name of Jesus. Decide from today. Hallelujah. Ni wewe uamue. Ni wewe uamue, kwa sababu sikusema ya kwamba lazima utanyamazishwa. Lazima kuwe na sauti zitakazo kunyamazisha. Lazima kuwe na mambo ambayo yatakayeinuka kukuambia you are not capable. You are not qualified. Hey, hallelujah. Hallelujah. Wewe ni business person, go for it. Don't go back. Usirudi nyuma. Go for it. Fight for it. Hello. Bwana asifiwe. For you to become a millionaire, you will not find money staying somewhere. Angalia jirani yako, mwambie usiombe ya kwamba kama Okisho aliomba mpaka pesa zikakuja kwa kitanda. Hapana. Hiyo imani pengine hujafikisha. Na kama umesikia, endelea. Salimia mtu high five, msalimie, mwambie kama umefika kiwango cha kuomba milioni ziingie kwa kitanda, sawa. Usikuje chini ya kitanda. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nikipatana na wewe nitakupatia kazi ya kuomba. Hallelujah. But kama hujafika hapo, lazima uanze kutafuta mbinu za kuwa milionea. Hey, Bwana asifiwe. Hallelujah. There is no single day, brethren. Usipochukua hatua, hakuna siku itaendelea. Nilipokuwa ninafikiria ya kwamba, ninakumbuka tukiwa na Konesa hapa na Pastor Emma, nikawaambia na ninaenda Zambia. Sasa unajua haujui unaanza wapi. Unajua hivyo? Unaenda mission Zambia lakini hujui utafanya nini. Hata mimi mwenyewe nikikaa hivi sielewi ninaenda wapi. Hallelujah. Wewe Mwathani Yegoso. Hata mimi mwenyewe nikijiangalia, nikiangalia wale watu sijui utaanza wapi. But I keep saying it. I keep saying it. I keep praying for it. Mpaka wakati Mungu alianza kunipatia wale watu nitaanza kuassociate na wao. Not every person. Hey, hallelujah. Not every what? Person. God has said here that you are going to international. Utaenda kwa mataifa. Utaenda kwa mataifa. Hata wewe unashangaa hii mataifa itatokelea wapi? Si hata wewe unashangaa. Hey, usisalimie mtu mfanyie hivi mwambie hata wewe unashangaa. Unaambiwa utaendesha gari kubwa. Gari kubwa inatoka wapi? Lazima uchukue hatua ya nini? Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. Otherwise the situation are not conducive. Economy kukiangalia kwa hii macho haiko sawa. But remember, we are told ya kwamba we don't deal with this economy of this world. We are not funded by this world. Hey, hallelujah. We are funded by the heaven. And the heaven is waiting for you to see something. Heaven haikujagi mahali hakuna kitu. Kwa hivyo pamoja na kuomba tuchukue hatua. Wacha kusema mimi nimeitwa kuimba na ninagojea. Sasa tutakutoa hapo. Angalia jirani yako mwambie tutakutoa hapo. No. Look at your neighbor mwambie no. Wewe unajua kuhubiri. Ni kweli. Na kama unajua kuhubiri ni utokee. Hey, hallelujah. Bwana asifiwe. Nilimwambia mwezi wa 8 ninaanza lazima ni wale ambao wote wanajua kuhubiri. Bwana atukuzwe sana. Mwathani Yegoso. Wale wote ninawanunulia kila mtu speaker na microphone. Enda ukuhubiri. Salimia jirani yako mwambie eh. Wacha kusema hapa pastor hanipatii platform ino nitokwe kiganira. Hatuwezi tosea. Tutatosea hii. Wewe salimia jirani yako mwambie kwani nitakuja ibada mara ngapi? Wewe salimia jirani mwambie kwani nitakuja ibada mara ngapi? Ah, hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani Yegoso. Na sababu hiyo jambo liko ndani yako, anza kufanya practice. Hauwezi kupatiwa kanisa kabla hujaenda nje kuhubiri. Unaachiwa crusade na pastor au unachanganyikiwa. Hallelujah. Wewe Bwana asifiwe. Kuna siku moja nimeachiwa speakers na machine na niko na kasati peke yake.
Hatukuwa tumeenda crusade, ninaenda kurudi. Wale walikuja na mashini wakaondoka wakaacha. Pastor akaniambia, wewe ni wewe na mashini umenyora gwika. Niliachwa usiku mzima natetemeka hivi. Usiku mzima, angalia jirani yako mwambie usiku mzima hivi. Uliza jirani yako unaweza kuachiwa mashini? Si utaziachanisha na wewe useme wanatishia kwa. Bwana asifiwe sana. Na asubuhi hakuna mtu anakuletea chai. Asubuhi unafikiri watakwambia ukuje uoge. Kwanza wanakwambia sasa funga mashini. Kwanza walikuja saa 5. Na wewe hauna pesa. Angalia jirani yako mwambie na hauna hata 10, wacha ile hata 10. Unaona madazi kuwa pale na hauwezi enda kukula. Bwana atukuzwe sana. Some of these things are not easy. Some of the things you see them having that we have today is not easy. Hallelujah. Lazima uamue. Lazima ufanye nini? Inua mkono wako, sema ninaamua kuendelea mbele katika jina la Yesu. No matter what, I will continue. I have decided to do what God wants me to do in Jesus' name. Come on, somebody say hallelujah. Na lazima uondokee watu wote wanakuvunja moyo. Things of God hazina reasoning. Hazina ka reasoning. Reke ndĩmwĩre, maũndũ ma Ngai matikorwo na reasoning. Tajiria ikana mtu ambaye ana reason. Hey, unaenda kusaidia pastor. Hey, kwani wewe utaishi kwa kanisa? Huyo mtu ako na pepo. Na anataka hiyo pepo ikuingie. Salimia mtu mwambie we, kile kinafanyaga watu wengi wasibarikiwe ni kukaa na watu kama hao. Kwanza unakaa na mzee, mzee wako anaweza ingiwa na pepo. Ni kweli ama sio kweli? Hakwambie hiyo kanisa, kwani mnaendaga kila siku? Na ni muwe wega tutithiaga o muthe. Ni kweli ama sio kweli? Si ni kweli? Lakini anakuprovoke. Unajua hivyo ndiye Adam alitegwa. Alitegwa na Eve kwa sababu ya kuingiwa na pepo. Shetani alikuja wapi kwanza wapi? Wewe mtirajareria. Kwa hivyo anaingiaga mtu, anaingia nani? Akaingia Hawa. Naomba kama unaweza leta hiyo scripture ya kwamba na Mungu alisema. Unajua mtu akianza kusema hivyo, kwani lazima muende kanisa kila siku? Kwani lazima mkuje kesha? Ukisikia mtu anaweza kuongea hivyo, hebu muangalie sana. Kuna mtu ameniambia, pastor, hey, mnafanya kesha Monday? Kipasto otalizonaga. Mama kanitha Sunday, mapata nimwambie mambo ya Mungu si reasoning. Kwanza ni pastor nikamwambia hata usikuje, ona ndukanoke. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yeah. Reasoning. Look at your neighbor, mwambie neighbor, reasoning. When it comes to giving, there is no reasoning. Tunaelewana? Ukireason tithe, ureason na zile pesa unastahili kulipa bilu zako, unaona hazimbatani. Reasoning. Look at your neighbor, mwambie what? Reasoning. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Hallelujah. Number one, what now we need to do from now. Number one, lazima ushike yale tuliyosema. Yale ulisikia katika conference. Ishike vizuri. Ishike nini? Vizuri. Dr. Sarah aliniambia hapa, na my wife is witness. Alituambia yeye alikuwa anatafuta mpaka scripture za kukuja kuanzisha na zinakosa. Akifika hapa mbingu inafunguka. Anasikia vitu ambavyo yeye mwenyewe hajui zimetoka wapi. Because it's not about preparation na kule. It's about the downloading from heaven. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Mimi nilikuja hapa siku ya kwanza. Nikajaribu ku connect, nikasikia conference hii sisikii anything. Nikauliza Mungu, why are you closing heaven? Why are you closing heaven?
Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mimi alinipatia tu wimbo mmoja, niwe salama. Hiyo ingine sijui. We, Bwana asifiwe sana. Nikasikia moyo wangu umepata amani ya kwamba ni salama mikononi mwa Mungu. The second day nikasikia tu hakuna kitu kingine ninasikia. Najaribu nyimbo zingine haziingii. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nikawa ndani yangu ninaomba. Ninakumbuka siku ya tatu ndipo Mungu akaweka wimbo ule nilikuwa naimba hapa ya kwamba nisikie tu sauti yako. Unene tu neno nisikie sauti yako. Look at your neighbor, mwambie neighbor. Sometimes it's not easy to walk with God. Sometimes it's not easy to be with God. Sometimes Mungu haongeagi ovyo ovyo. Hati hapa atoe unabii ya kwamba nasikia watu wanatoa unabii ati ya Mungu amewasalimia. Mungu hasalimiagi watu. Si watu walisema hivyo. Ati bishop ameenda mkutano alafu unabii unatolewa na mmoja ati Mungu amesema amewasalimia. Mungu amekuja salamu. Mungu hakujagi salamu. Hello. Mungu hakujagi salamu. Akishuka ameshuka. Akisema yeye ndiye amesema. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Yale uliyosikia yashike vizuri. Andika mahali. Walk with it. Let it be. Because the next conference will be pengine mwezi wa 10 hapa. Ya kwamba kutoka sasa ubebe hiyo maneno to the next level. This season ubebe. Ukisikia ni kama unaanguka unakumbuka tulifunguliwa twende katika nchi yetu ya kutumika. Tulitolewa katika utumwa and we are qualified to the next level. Hallelujah. Bwana asifiwe. Unasikia vita imeinuka, unawakumbuka nyinyi niliambiwa, nyinyi adui sitawaona tena. You remember those things. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nataka tufanye tu mambo matatu. I want us to do three things. Number one, Bwana atukuze sana. Number one, we give thanks. Kwa sababu ya huo mkutano ni vizuri kurudi na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ya kupata nafasi ya kumshukuru Bwana. Kitabu cha Luka chapter 17, hiyo nitakuwa jambo la kwanza, alafu nitawaambia jambo la pili lile tutakaloombea. Jambo la kwanza ni in the book of Luke chapter number 17 and verse what? Verse 11. Let's start there. Now on this way of Jerusalem, Jesus traveled along the bound between Samaria and Galilee. As he was going in the village, 10 men who had leprosy met him. They stood at the distance and called unto the loud voice, Jesus, Master, have pity on us. When he saw them, he said, Go, show yourself to the priest. And as they went, they were cleaned. Bwana atukuzwe sana. Hallelujah. This is a wonderful word. Inaona tumewekewa kwa screen. So he went and saw them and said to them, Go, show yourself to the priest. And so it was that as they went, they were clean. Amen. Bwana atukuzwe sana. Wakati ye walisema kwa loud voice, Jesus did not touch them. Amen. Jesus did not touch them. Jesus did not lay hands. Even Jesus did not anoint them. But at the distance, they were told, waliambiwa, go, go, go and show yourself. Go and show yourself. Go and show yourself. Go. And when they went, kwa hivyo sikusema ati leprosy yao iliisha hapo hapo. As they were going, as they were doing what? Look at your neighbor, mwambie, as they were doing what? Go. Kwa Hivyo walichukua, walipiga turn around. Si walikuwa wanakuja hivi? Bwana asifiwe sana. Sasa walikuwa wanakuja hivi, wakaona Yesu ndiye yule, wakatoa sauti. Yesu akawaambia endeni mjionyeshane. Wakatani kwa imani. Wakafanya nini? Wakatani. Walipoturn and they start going back to where they have come from. Kwa hivyo sikusema ati ukoma uliisha immediately. Mnashika hii? Bwana asifiwe sana. Mnashika hii? Sikusema ukoma uliisha hapo hapo. Lakini imani ile walikuwa nayo, vile waliambiwa, hiyo maneno waliambiwa, ndio waliishika. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia jirani yako, mwambie, muulize ulishika nini? Ni nini? Hiyo neno ndio ninajaribu kuambia. Waliambiwa go enendeni, go and show yourself. Go and show yourself. Mimi nawaambia endeni mjionyeshane. Go and show the world that we are blessed. Hallelujah. Mnashika hii? Go and show, go and show. Wacha, don't go and confess negative. Bwana asifiwe sana. Don't go and show them vile umeshindwa. Hey, Bwana asifiwe sana. Wacha kuenda kuonyesha vile ya kwamba Mungu hajaweza. Enda uonyeshe vile Mungu ameweza. Enda uonyeshe vile Mungu amekutendea, hata kama bado haijakuwa sawa. Hata kama unaumwa, go and show them that I am healed. Go and show them that I am capable of getting what I've been praying for. Go and show yourself. Hey, Bwana asifiwe. Timotheo aliambiwa, go and show yourself that you are workman with God, with Jesus. Ya kwamba wewe ni mtenda kazi na nani? Ni kujionyeshana. Angalia jirani yako, mwambie ni kujionyeshana. Na kujionyeshana ni kuonekana, imani yako ionekane. Hey, hallelujah. Ni imani yako ifanye nini? Ionekane. Ya kwamba mimi katika conference hiyo nilipokea breakthrough. Hey, Bwana asifiwe. That's why niliwaambia, from this conference we have received the grace to pray, to worship and to praise. So we must take it to the next level to show the world ya kwamba hiyo neema imeachiliwa. Mnanielewa? Hii mjashika. Bwana asifiwe sana. Lazima sasa tuanze kuonyesha watu we can worship from morning to the evening. Hey, hallelujah. Because the grace is with us. Hallelujah. Hey, hallelujah. Go and show yourself. Na kuonyesha watu ni kutenda jambo. Ni kuweka kiundu. Angalia jirani yako mwambie ni kufanya kitu. Hata kama unasikia unaumwa, unajikaza kidogo hivi. Bwana atukuzwe sana. Hata kama unasikia mambo haiko sawa, unajikaza. Hey, Bwana asifiwe. Hey, hallelujah. Hawa watu walijikaza wakienda, wakienda. And the Bible says, and so it was, and so it was that as they went, as they do what? Hey, as they were. May the Lord do it to you now. May the Lord fulfill his promise in your life. May the Lord follow his word. Mungu afuate hilo neno amelisema, aanze kulitimia kwa maisha yako. Go and become clean. Go and reach that level. Hallelujah. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Sasa nitaambia Bishop Bright mnakataa kusema amen na hallelujah nguvu. Si tuliambiwa tunakaa kama wana Injili. Hallelujah. Are we together? Hakuna kitu kinatia mtu nguvu kama watu wanasema amen. Hakuna kitu kinatia mtu nguvu kama watu wanasema hallelujah iko na nguvu. Sasa mnakaa kama mjakula lunch. Ni kweli hatujakula ni sawa. Lakini si unene ulikula jana usiku na umekunywa chai. Unasema amen iliyo na nini? Sasa nikiwahubiria hapa pole pole. Bwana asifiwe. Hey, look at your neighbor, mwambie neighbor, salimia jirani yako, mwambie hivi, fanyie hivi, kama mtu ako na vibration ndani yake, yani yako amejipatia psyche. Unajua kuna wakati mapepo imekukalia hata sasa ukisema hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Are we together, brethren? Hallelujah. Go and become clean from today. Go and receive whatever you have been praying from today. In the mighty name of Jesus. As you go out of this place, may you meet your miracle on the way. As you go out of this place, go and see that open door. As you go out of this place, go and get that promotion. As you go out of this place, go on to the next level in the name of Jesus. As you go, as you do what? As you go. Verse 5 inasema, verse 15. 1, 2, 3, let's read inasema nini? And one of them, when he saw that he was. Kwa hivyo si siku hiyo. Mnaigua? Si siku gani? He was. Then he was. He did what? And with a loud voice, the same voice they called, the same voice. Unaona mahali makosa inakujaga? Mwathani Yesu. Mungu anakutendea na uliomba kwa nguvu hapa. Hey, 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 hey. Ni kweli ama sio kweli? Mpaka unasema nduru. Woo! Unapiga mpaka nini? Because you wanted attention. Lakini ukitendewa, ona gutiri mundu umenyaga. Mita uikagia muhuko na ukaria. Hakuna mtu anajua. Salimia jirani yako, mwambie hakuna mtu anafanya nini? Anajua. Mungu anakubariki na unanyamaza ukawa isio kimi. Hallelujah. Bwana asifiwe. This is one of the greatest mistake we always do. Number one, we don't return. We don't do what? Hey, from today, look at a neighbor, mwambie neighbor, return. Inua mkono wako, sema from today, Mungu akinifanyia nitarudi kumshukuru, kumwambia anastahili, kuambia watu, kusema Yesu ni asante ya kwamba ulinitendea in Jesus name. Somebody say a bigger amen. Hallelujah. Let's all of us return. Wacheni tusiwacheni kuwa, let's not pretend that things are not happening. I thank God for somebody wrote a message akaniambia, Pastor, yes, ninasikia sasa niko right kutoa nyimbo zangu. Niko right nimepokea neema nyingine. Bwana atukuze sana. Mwathani Yesu. Nimepokea nguvu nyingine. Nimepokea kibali kingine. Yeye alikuwa ananiambia mimi nasikia hapana, ameniandikia akaniambia, Pastor, I feel now I can testify to people. Hey, hallelujah. Hallelujah. Look at your neighbor, mwambie neighbor, si upate nguvu ya kutestify vile Mungu amefanya. Hey, wakati mwingine huwa tunajificha, lakini si vizuri kujificha. Lazima tutende vile Mungu amefanya. Hey, Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wote waliokuwa pale walisema ya kwamba, oh, he said with a loud voice. Number two, kuja ushukuru kwa loud voice. You return, number one. Number two, you say it with a loud voice. Chukua microphone, sema. Omba dakika 5, ambia, sema, kuja ambia deaconess, mimi nataka kusema vile Mungu amenifanyia. Hatuwezi kukunyima nafasi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hey, hallelujah. Kile tutakitikiria uka kuina karwimbo. Hii mwathani ndenda kuina karwimbo. Hapana, ni utuambie vile Mungu amefanya nini. Are we together, brethren? With a loud what? Voice. Let's all of us tupate nafasi ya kumshukuru Mungu. Enda wewe umefanyiwa, hata kama si nyingi, enda utafute sacrifice of thanksgiving. Come and thank God for what you have done. Hata kama unasikia uko free, unajua kuna mtu amefunguliwa tu. Kuna mtu amefunguliwa. Enda uchukue sadaka, kuja ushukuru. So that what? Number 16 nasema nini? Verse 16. Let's go verse 16. Hallelujah. Are we there 16? Tukifika uniambie. 16 nasema nini? 1 2 3. Haya tusome kama soma yako. Naona haja Jaleta. Inasema nini verse 16? Number 2 inasema and he fell down. Look at your neighbor, mwambie neighbor, you do what? Unakosa kuwa na mali. Unajua mtu akitendewa anakosaka kukuja kuanguka tena vile alikuwa amekuja. Ni kweli ama sio kweli? Hallelujah. Mtu anakosa kuja kuanguka miguuni. Go, come and kneel the same place. Come and kneel the place you prayed. Come and here in this water. Ni hapo tulifanyiwa. I am going back. Nitaimbia hapo. That is falling down at his feet and give thanks. And he was a Samaria. He was not a Jew. He was not. Ni kusema huyu mtu hakuwa mwokovu. Mnanielewa? Kwa hivyo wale walikuwa wameokoka hata kama walitendewa hawakurudi. Hawakurudi. Wandugu na wadada, hii ndiyo makosa tuko nayo. Sisi ambao tunajua Mungu tumezoea. Na niwaambie kama kuna roho moja nilisikia wakitaja sana ni familiarity. Wangapi walisikia hivyo? Mlisikia imetajwa mara ngapi? More than 10 times in one service. Familiarity spirit. Usikuwe familiarity. Wacha kuwa familiar. Wacha kuzoea. Hii roho ya kuzoea. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mimi nikijua kuna mtumishi nataka kuzoea, ninapoteaga hata siwezi kumpigia simu tena. Nina run. Because when I become familiar, that person will not bless my life. That person will not change my life. Na familiarity ndio imefanya watu wengi wasirudi. Familiarity ndio imefanya watu wengi wasishukuru. Mkizoeana na mtu, mkizoeana na nani? Mostly husband and wife. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hata chakula ikipikwa hausemagi asante. Hata ukiletewa chochote, wadada, Bwana asifiwe. Ona wareherwo kindu utakiuga thengio. Ũgĩthondeka nĩ right yaku, nĩ gũtuĩka familia. Nĩ familiarity. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kĩ? Lakini ukiletewa na mtu mwingine unasema nini? Unasema haraka sana, thank you, thank you, thank you. Because you are not familiar. Ni kweli ama sio kweli? Hey, hallelujah. Salimia jirani, mwambie, salimia mtu hivi. Mwambie si mnafanyaga hivyo. Ni familiarity. Ni what? Ni familiarity. Tumekuwa familiar, yani tumezoeana. Mazoeana ndio mingi. Mnapitana na yeye kila saa. Hallelujah. Mwathani agocwo. We, Mwathani agocwo. Kakitu kadogo huyo huyo mtu amekufanyia, unasema asante kama 10. Ngoja yule anakufanyia kila siku na anakuangalia, ona thank you. Hata kuandika ka message, amekutumia pesa, salimia jirani. Fanya hivi, umetumiwa pesa. Ndũngiuga thank you. Ona ndũngiuga nĩ wonyita. Hata huwezi kusema umeshika. Hivyo ndivyo tumezoea Mungu. Mraigua ndĩrauga? We Bwana asifiwe. Mraigua ndĩrauga? Yeah. Hauoni ni night yangu. Is my Look at that person. He has been there for you. Bwana asifiwe. Ni wachache sana hapa kuleta Thanksgiving hapa. Lakini kwa church nyingine mtu anaweza kupeleka. Na aliyopewa mara moja. Na ithuĩ tutindĩkĩte, tumesukuma hii, imebakisha tu kuangusha kaworo kadogo. We oka atindĩka ũguo na kĩara, gĩeka atĩa? Auga huyu ndiye, huyu ndiye ametumiwa na Mungu. Haujui tumeliba siku ngapi? Hai, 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 hai. Si uangalie jirani yako mwambie haujui tumefanya nini? Hey. Pengine tu tulikuwa tumekosa tu ka idea kamoja jambo lifanyike, lakini tumefanya kazi kubwa. Hey, Bwana asifiwe. Tusiwe na mazoea, tusiwe na familiarity spirit. Tukatane na hii roho. Kama kuna roho ninapambana nayo, hata mimi binafsi, mimi mwenyewe nisiwe familiarity na Mungu, nisizoee Mungu, nisizoee watumishi wa Mungu.
Sababu hii itafanya tusibarikiwe, itafanya tusiinuliwe, itafanya mambo mengi yakose kuwa permanent. Sikia vile Yesu alisema, ndiposa unakutaka mapepo imekurudia. Hey, haleluya. Ile shida ilienda, next year inarudi hiyo shida. Shida yako inaweza kwenda permanently. Unaweza ponyewa maisha ya fedha permanently kabisa. Lakini inarudi, huwa inarudi kwa sababu gani? Tuendelee, inasema and he was a Samaria. Verse 17. Inasema nini? So 1 2 3. And said, where? Why? Why? They are not 10 cleansed. But where are the 9? Where are the 9? Then endelea. 1 2 3. Umeenda umerudi, umeenda wapi? Umeenda sana. Ni hapo. 18. Let's read. Where were they? Except this what? Kwa hivyo hao wengine hawakuwa foreigners. Walikuwa wanajua pastor, walikuwa wanajua ibada, wageni wanaweza pokea. Uone wakikuja. Niguo. Foreigners, ilo sio foreigners. Were they are not? Hey, Jesus. Found who return to give what? Glory to? Just to give glory. Brethren, just to give what? Accept this what? Foreigner. Amekuja kumtukuza Mungu and is a foreigner. Is a person of Lord this church. He's not a member. He has not been prayed in this church. Lakini amekuja kushukuru. Verse 19 nasema nini? And he said to him, arise, go your way. Your faith has made you. Ooh. Kwa hivyo haukuwagi umeishiwa na shida. Shida Mungu amekuwa amesubstance hivi ndani. Thĩna waku Ngai akoragwo auhinyĩrĩirie thĩ ũguo. Nĩmũraigua ũrĩa ndĩrauga? Bwana asifiwe. Hako ka ugonjwa kanakuwa kamefinywa chini hivi ndiposa haumwi. Sasa huyu kwa sababu ya imani ameambiwa go and do what? Go and be well completely. Sasa amekuwa well. Hao wengine waliambiwa endeni mkajionyeshana. Go and show yourself. Ukatenema mwambia neighbor. Unapata kagari, go and do what? You show yourself. You show yourself well, but you don't return. You don't do what? You don't return. Na hiyo ndio makosa. Hiyo ndio nini? Makosa. Hatukuwagi na shukurani. Kule kwetu Gicagi kulikuwa kunaendwa mazishi. Halafu huyo mama nasikia ameandika kabarua. Mucokerie andũ ngatho. Niguo. Ni kanisa ya kwetu ilikuwa ama ni ya kule? Wangapi walikuta hizo church? Si kule Gicagi? Kanaandikwa kano? Wewe no andike kanoti. Just returning. Arise. Number one, aliambiwa do what? Let me tell you, brethren, rising is making this thing permanent. Alikuwa ameinamishwa na nini? Na ukoma. Alikuwa ameinamishwa na nini? Na mashida. Sasa ameambiwa inuka, go your way now. Go and prosper. Remember where we said tuliambiwa go and serve God. Remember that. Kile kitakufanya usitani kuanza kwa mashida tena, kuanza tena kwa maproblem na those challenges again, is somebody to tell you ukuje hapa ushukuru. Nikwambie nao, enda kwa amani. Hey. Enda kwa nini? Enda kwa nini? Go with hiyo tu, enda tu kwa amani. Umebarikiwa na gari eh. Hey. Umekuja kushukuru eh. Asante. Enda kwa amani sasa. Enda kwa nini? Enda kwa amani. Go in peace. Go. Go in peace.
Enda tu. Hiyo tu. Hiyo gari yako italindwa hata waizi wakijaribu hataweza kuiba. Hata ajali zikiletwa haziwezi kufanya nini? Bwana asifiwe sana. Are we together, brethren? Let's go in. Ili tukae na amani, lazima tufanye hivi. Bwana asifiwe sana. Let's not be like those people ambao wana mazoea. Tusizoee. Are we together, brethren? So lazima tumshukuru Mungu. Na nimekuomba ya kwamba Mungu akikufanyia usinyamaze. Hata kama hatutaambia watu wote, tuwe na nafasi ya kusimama mbele za watu. Tunaambia Mungu amenifanyia. Mungu amenitendea. Hey, Bwana asifiwe sana. Mimi ndio ninajua nimetendewa. Mimi nataka mnisaidie tushukuru Mungu. Haleluya. Tushukuru nini? Mnisaidie kumshukuru Mungu. Hawa watumishi walioletwa na Mungu, tutoe sadaka ambao tunaweza kusema tuwatumie, hata kama si kuwatumia ama ni kuwapelekea. Mahali tulikaa chini, nilikuwa naambia, nilikuwa kamwambia, mahali tulikaa chini tukaongea. Turudi hapo tumwambie thank you for coming. Tumerudi kusema nini? Asante. Tuzoeane ati ni kawaida wakuje. Hey, Bwana asifiwe. Wewe Mwathani agocwo. Unafikiri ni kawaida? Sio kawaida. Hey, Bwana asifiwe. Sio nini? Sio kawaida. Na mazoea ndio imetuletea shida. Na hiyo level tumeambiwa na hicho kiwango tunataka kuwe permanent. Hiyo neema imeachiliwa hapa, unataka iwe nini? Hey, hallelujah. Simunisalimie hivi kwa jina la Yesu. Hii nataka ikuwe nini? Permanent. Amen. Are we together, brethren? Mwathani agocwo. Nyinyi kanisa la Wednesday ndio ninaambia. Na ninawaambia nikiwa na uhakika ya kwamba sisi ndio tulifanya conference hii izaliwe. Unajua mimi Mungu alinipatia idea through this one. Maombi ya Wednesday ndio ilifanya nianze conferences. Hamjui? Ngoja niwaambie, hapo ndipo conference ilitoka. Nikajua, oh, kwa hivyo watu wanaweza kuja kutoka Wednesday na wakuje asubuhi. Mungu akanianza kunipatia idea. That's why I wanted you to start the conference. Hapo ndipo nilianza conference. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na ndiposa mnaonaga hata tukianza tunaweza ibada anza Monday tumalize nini? Wednesday na iishe. Sasa unashindwa, pastor, si tungefanya Thursday na Friday? Hapana. May the Lord give us the grace. Hiyo neema tumeachiliwa tuipokee. Let's walk with that grace. Receive the grace from today and let it be permanent from today. Katika jina la Yesu. Nipate watu walio na watapokea hii muujiza na watembee nayo katika jina la Yesu. Si wawe uwe ni wewe mmoja wao atakayesema I am ready and I have decided to go with it in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Are we together, brethren? Eh? Hii ndio itafanya tukue permanent healed. Hii ndio itafanya kiwango chetu kisirudi chini tena. Amen. Hii ni imani kubwa. Unajua kuna mtu aliniuliza sasa, sasa uliweza aje kumleta? Na sababu Sarah K hakujagi peke yake. Ulitoa pesa ngapi? Ni mchungaji. Leo leo hii asubuhi, si jana, leo leo hii asubuhi. Unaona vile ameteseka. Unaona vile amemaka. Amekaa hapo amemaka hivi mpaka unashangaa. Nikajua si kawaida. Ndipo hili neno lilinikujia ya kwamba si kawaida. Si nini? Sio kawaida. Sio nini? Hiyo neema imeachiliwa si kawaida. Lazima tupiganie hiyo neema ikae na sisi. Tukae nayo, tukae nayo wadugu na wadada. Tukae na hii neema. Hata kama kunaonekana ni kuzito, hii neema tukae nayo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Are we together? The other thing I wanted us to pray, kwa sababu nataka tuziombee tu mara moja. Yes. Nimeshaiongea hapa mara tena, lakini Mungu akawae ya kwamba anaziweka tena katika moyo wangu. Katika kitabu cha Sefania 3 na mstari wa 10 na ngapi? Sefania 3 na mstari wa 19.
Jambo hilo lingine ni ya kwamba tupigane na maroho ambayo yanataka kuzima sauti zetu na majina yetu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Verse 19 nasema, Zefania, naona ameweka 16, lakini 19 ndio ya muhimu sana. Tusome 16 kwanza, tuendelee hapo chini. Inaenda sema hivi. On that day, weka 16, nasema 1, 2, 3, let's read all of us. Alafu nikupeleke. In that day it shall be said to Jerusalem, do not fear, Zion. Let not your hands be. We must not allow our hands not to be what? Weak. Kwa hivyo kama wewe ni muombezi, mikono ya waombezi isiwe weak. Don't fear. Wale ni praise and worship, usikubali mikono yako ikuwe nini? Wale ambao ni watumishi kwa njia moja na nyingine kwa hii church, tusikubali mikono yetu ikuwe nini? Weak. Lazima mikono mahali imeshikilia. Wewe ni partner, wewe una support kazi ya Mungu. Bwana atukuze sana. Usikubali kuwa weak, hata kujitolea pesa, hata zile pesa mnaisikia tukisema za support ya church. They are very important kwa sababu zina support kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Let's not, usifanye mikono yako ikuwe weak. Hallelujah. And don't be afraid. Usiogope. Tumeambiwa say to Jerusalem, don't fear. Msiogope, tuko pamoja na Jehova. 17 inasema nini? 1, 2, 3. The Lord your God is where? Hey, look, lift up your hand and say, the Lord is in our midst. In the name of Jesus. The Lord is in our midst. Again, the Lord is in our midst in the name of. I remember the first day tulipokuwa tunaimba, ninakumbuka tukiambiwa the Lord is here. The Lord is where? Here. The Lord is here. Let me tell you, brethren, the Lord is here. Kama sio Mungu alitutetea, hawa watumishi hawangekuja. Nyinyi hamjui. Bwana asifiwe sana. Lakini because the Lord is with us, the Lord is in our midst. The Lord is in our midst. That's why they came. And we trust the Lord will continue being with us. Inasema nini? The mighty one, 1, 2, 3. The mighty one will save. Number one, he'll do what? He will save. Look at your neighbor, mwambie neighbor, I'll be saved. Tell yourself, I'll be saved in the name of Jesus. Number two, inasema, he will rejoice over you with the Lord will rejoice over my life. Vile nitakavyomtumikia, Mungu atafurahi. Si Mungu afurahi wakati wanaona mnapiga, mnaimba nyimbo. Si Mungu afurahi wakati anaona unakuja kanisani mapema. Mungu afurahishwe na wewe. Ninaomba Mungu afurahishwe na mtu siku ya leo katika jina la Yesu. Mungu afurahishwe na ile kazi unafanya. Mungu afurahishwe na kujitolea kwako. Mungu afurahishwe na vile unavyofanya mambo katika jina la Yesu. Then inasema ya kwamba he will do what? He will, you are with, mnasikia? He will do what? Yani au ukiria ni wendo. Gũtirĩ kĩndũ gĩkiragia mũndũ ta wendo. Salimia jirani yako, mwambie hata kama umekasirika unatoa moto. Uambiwe tu maneno ya upendo. Wanaga mũndũ ahorera. Hata umbwa yenyewe na vile inaletaga shida. Hata simba unamfanya tu hivi. Unamfanya nini? Hallelujah. Si unisalimie hivi. Si unisalimie hivi. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ukitaka mtu ayuke, yani unanyamazishwa na nini? Naomba Mungu akunyamazishe na upendo. Naomba Mungu akunyamazishe na upendo. Yaani Mungu akupende mpaka ushangae.
Ya kwamba Mungu hata kama mambo ni mazito, the Lord embrace you with his love. Hey. Unajua hakuna kitu kizuri kama kunyamazishwa. Yaani handu ukirio na manegene, ukirio ni wendo. Na ni wendo wa Ngai, upendo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Then he said what? He will rejoice over you. Yaani Mungu alete watu wa kukuimbia. Yaani Mungu alete watu watakao sifu. Mungu aweke nyimbo ndani yako. Mungu afanye yani he will come. He will rejoice over you with songs. Ni songs zitakuwa zinaimba ndani yako. Utakuwa unasifu, utakuwa unaabudu, unakuwa ya kwamba unaimba na karingaringa peke yako. Unaimba tu wewe, unasifu tu peke yako. Mpaka watu wanafikiria ya kwamba hauko sawa. Ni zile nyimbo Mungu ameweka ndani yako. Si ninaomba Mungu afanye hivyo kwa maisha yako. It's not along from today. To the people who are going to believe, it is from now henceforth. In the mighty name of the Lord. It's from now henceforth. In Jesus' mighty name. May it be done to you from now. May you receive it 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 from now. And I say again, may you receive it now. Receive it from heaven now. In the name of Jesus. Verse 18 nasema nini? 1, 2, 3. I'll gather those who sorrow over their appointed assembly, who are among you, to whom their reproach is a burden. Siweka na Kiswahili, nijaribu kuwatafsiria vizuri hii. Hii ni nzuri. Hey. Inasema huzuni kati ya siku 1, 2, 3 ziamuliwapo nitaziondoa kwenu. Hizo ni mizigo na fedheha kwenu. Nĩmũranyita? Ĩkĩra na Gĩkũyũ akorwo wĩ nakĩo. Unajua kuna wakati mwingine unasoma hizi scripture unasikia ni kama watu hawashiki vizuri. Inasema huzuni katika siku kuu. Kwa hivyo siku zako za kucelebrate kunawekwa huzuni. Hizo siku zimehesabiwa. Kuna siku zako zimehesabiwa. Mnanyita? Huzuni katika siku kuu zilizoamuliwa. Kuna siku zimeamuliwa. Yani watu wanataka wana celebrate na wewe unakula githeri. Unajua hiyo ilikuwa baya. Siku zetu. Angalia jirani yako mwambie siku zetu. Siku zetu ndio zilikuwa hizo. Wacha saa hizi ati chapati zinaonekana kila siku. Mnaigua? Bwana asifiwe. Ati soda sasa unaionaga kila siku. Soda kwetu ilikuwa mushki. Unajua ile hii Jesus. Ilikuwa ni ndoto ya usiku. Tulikuwa tunanunua Super Dip. Unajua Super Dip? Siku hiyo my father anatunulia Super Dip hapa tuna sisemi sisi tunanunua. Ninasema my father ananunua nini? We bwana asifiwe. Hiyo ndio soda. No utukirie. Sikukuu zetu Mungu aondoe fedheha. Thomai na Gikuyu. Mundeithie guthoma na Gikuyu. Ta thomai. Kĩeha gĩgeka atĩa? Oya microphone ũthomere andũ nĩgetha njigue nani. Nĩ nyendaga gũthoma, nĩ nyendaga gũthoma Gĩkũyũ no thomaga rĩrĩa ndĩ nyiki.
Kĩeha gĩa ciathĩ iria njathane nĩngamwehereria,
Kĩeha gĩa kĩ? Gĩa ciathĩ. Nĩngeka atĩa? Nĩngamwehereria na
icio ikoretwo irĩ mũrigo na cia thoni harĩ inyuĩ.
inyuĩ icio thikũ icio cikoretwo ci cia mũrigo na kĩ? Na cia thoni na kĩeha. Hizo siku, kuna siku they identify, lazima aibu ikuje. Kwanza siku ile uko na ka occasion, madharau.
Hey. Uikaraga na kieha, unakaa na huzuni hivi, utafanyika aje? Mungu anasema ataondoa hiyo siku. Hizo siku za aibu zitaondoka. Hizo siku za mateso zitaondoka. Hizo siku zinakuwa mzigo. Naomba kutoka siku ya leo katika jina la Yesu ziondoke. Siku za kulipa rent zinakuwa mzigo. Mungu aondoe hiyo mzigo. Mungu akupatie kwako isiwe mzigo tena. Ati date 5 mpaka mmeandikania hapo. Date 5 si kali. Unajua hakuna kitu mbaya kama date 5 ikifika kwa mshirika hapa. Unajaribu kuwamwambia hata inue mikono, anakuambia pastor, ninachukua mikono, London ananigojea kwa gate. Ananiambia lazima nifanye nini? Salimia mtu haifai, mwambie kutoka leo kwa jina la Yesu, hiyo kamzigo kaondolewe. Kamzigo ka aibu, kakufungagia nyumba, hakupigia rent, hakulipa school fees na mashida. Naomba siku hiyo isije ikakuje katika maisha yetu. Naomba hiyo aibu iondoke kwa siku zetu. Siku zetu Mungu aondoe aibu, aondoe hiyo mzigo, aondoe hiyo fedheha, aondoe hiyo huzuni, aiondoe kutoka siku ya leo. Siku zile za kulipa rent hata kwa hii church iondolewe kwa jina la Yesu. Hata tusijue siku hiyo ilifika, tusijue siku hiyo ilikuja. Bwana aondoe siku hizo, ya kwamba siku zetu ziwe zimebarikiwa, siku zetu ziwe zimebeba baraka. Hizo siku ziondolewe. Namraigua. Nataka tuambie Mungu siku hizo ziondolewe. Kwa kalenda ziondolewe. Hey. Hallelujah. Muthenya ucio ukiaga. Ukiaga wa ũru. Ukiaga wa kĩeha. Muthenya ucio ukiaga ukaigua mathire magũikarĩire. Yanakuwa kamzigo. Ninaomba kutoka leo hiyo kamzigo kaondolewe. Si unajua hiyo siku ikifika, naomba iondoke kutoka leo. Naomba iondoke kutoka leo. Naomba ing'oke kutoka leo. Tunaing'oa na mizizi. Hiyo mzigo wa aibu iondoke. Hiyo mzigo wa huzuni iondoke. Hiyo mzigo iondoke. Hiyo siku sasa isije ikafika. Natangaza itakuwa siku nzuri. Ikikuja itakuwa siku ya baraka. Ikikuja siku ya kufurahia. Katika jina la Yesu. Sijui kama mnasikia vile nasema. Vile tuliambiwa twende, let's go. Hivyo ndivyo tunasema. Tunaenda kwa amani. Hatufuatwi na mambo, hatufuatwi na aibu, hatufuatwi na mateso, hatufuatwi na kuaibika. Tumekataa kutoka siku ya leo katika jina la Yesu. Mstari wa 19 inasema nini? Inasema nini? Let's read. Hii someni na hii Kikuyu, soma na Kikuyu vizuri. Wale watasikia Kikuyu nitawatafsiria tu, haita shida. Haya, tunasema nini?
Hĩndĩ ĩyo nĩngaherithia arĩa othe mamũhinyagĩrĩria.
Nĩngaherithia arĩa othe kuma ũmũthĩ arĩa othe mekaga atĩa? Tuthome rĩngĩ.
Hĩndĩ ĩyo nĩngaherithia arĩa othe mamũhinyagĩrĩria.
Tini ndauga nĩ kĩrĩkanĩro gĩka atĩa? Kĩauga atĩa?
Nĩakaherithia
Akaherithia arĩkũ?
arĩa matũhinyagĩrĩria.
Arĩa mahinyagĩrĩria pastor, arĩa mahinyagĩrĩria ũ? Arĩa mahinyagĩrĩria ũ? Hallelujah. Bwana asifiwe. Inua mkono wako, sema wale wote wananifinyiliaga kumo kutoka leo na watangazia kutoka leo, may the Lord deal with you from today. Mungu na awashughulikie nyinyi maroho ya madeni, nyinyi maroho ya mashida, nyinyi maroho ya magonjwa. Kutoka leo hamtanitesa, hamtanifinyilia tena kwa jina la Yesu. Somebody say a bigger amen. Hallelujah. Hebu soma tena, anza tena.
Hĩndĩ ĩyo nĩngaherithia arĩa othe mamũherithagia.
Ĩro ũcio ũngĩ niĩ ndikũherithio rĩngĩ. Eh? Arĩa mahinyagĩrĩria andũ. Thoma rĩngĩ.
Hĩndĩ ĩyo nĩngaherithia arĩa othe mamũhinyagĩrĩria.
Koguo kuma ũmũthĩ gũtirĩ kũhinyĩrĩrio. Number one.
Number 2.
Nĩngahonokia arĩa ithua.
Nĩngeka atĩa?
Nĩngahonokia arĩa ithua.
Ĩra ũcio ũngĩ, in my weakness, God will save me in the name of Jesus. Look at your neighbor, mwambie neighbor, in my weakness, God will save me. God will save my life. God will see me through. God will carry me in the name of Jesus. Come on. Ha, sema hallelujah. Kwa hivyo unasikia vile inasema? Mraigua? Ati arĩa mekaga atĩa? Ithua. Ithua nĩ andũ mena weakness. Haya, tuendelee.
Na njokererie arĩa mahurunjĩtwo.
Arĩa mahurunjĩtwo, ĩra ũcio ũngĩ arĩa mahurunjĩtwo. CFF Kimbo kũrĩa mũhurunjĩtwo nĩ twamwĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. CFF Kimbo kũrĩa mahurunjĩtwo twametia kuma ndagĩka ĩno. Chukua mkono wako, sema in the name of Jesus. Arĩa othe mahurunjĩtwo na metanĩtio na CFF kuma ndagĩka ĩno nĩ twametia in the name of Jesus. Tumewaitisha siku ya leo in Jesus name. Wale wako na pesa, wale wako na ideas, wale wako na resources, tumewaita. Inua mkono wako, sema in the name of Jesus. Biashara zangu zote zilizotawanywa kutoka leo nazikusanya na ndataga na kuma rĩu cicokererio. Mbia ciakwa iria ihurunjĩtwo nĩ twaciĩtia rĩu cicokererio in Jesus name. Mraigua ndeto ici? Unajua tunasoma na Kiingereza, kuna wengine hawashikagi hizi vizuri. Nataka ushike vizuri leo. Inasema nini? Nĩnga
Nĩngajokererie arĩa mahurunjĩtwo.
njokererie arĩa mekĩte atĩa? Na
Nĩngatũma magĩe igweta
nĩngatũma magĩe igweta.
na ndĩmagoocithie mabũrũri-inĩ mothe kũrĩa manaconorithio.
Ngatũma magĩe kĩ? Niĩ ndahoya kũgĩa na igweta. Niĩ ndahoya kũgĩa na igweta. CFF Kimbo ndakũhoera kuma ũmũthĩ atĩ ũgĩe na igweta, tondũ nĩ Ngai wauga atĩrĩrĩ, nĩ agatũma tũgĩe na igweta, acoke atũteithie, acoke atũteithie kũrĩ mabũrũri marĩa mothe twanaconorithio, kũrĩa twaconorithĩirio, kũrĩa tuoneire thĩna, kũrĩa tuoneire maũru. Nimetangaza kutoka siku ya leo, may the Lord give us a big name in the mighty name of Jesus. Na Mungu afanye tutukuzwe, majina yetu na ijulikane. CFF Kimbo, jina lako lijulikane, biashara yako ijulikane. Oh, in the name of Jesus. Mahali ulionea aibu, Bwana akupatie jina, Bwana akupatie sifa katika jina la Yesu. I'm just declaring this thing, and they are coming to pass. They are coming to pass, brethren. Kwa jina la Yesu. Jina letu lazima libebwe na mtu yote. Haijalishi nini Mungu atatumia, lakini jina letu litajulikana. Ninaomba jina letu lijulikane. Jina letu lijulikane kutoka leo katika jina la Yesu. Inua mkono wako, sema in the name of Jesus. Tunalibeba jina letu juu sana. Tunaliinua jina langu juu sana. Nainua jina langu zaidi ya majina ya kwetu nyumbani, majina yetu katika mahali nafanyia kazi, katika biashara, katika kazi ya mikono yangu. Jina yangu naliinua juu sana. Nainua jina yangu zaidi. Naomba jina langu liheshimike. Naomba niheshimike. Naomba kuheshimika. Naomba kuheshimika katika biashara, katika kwetu nyumbani, katika taifa hili. Naomba kuheshimika kwa jina la Yesu. Brethren, spiritual things are spiritual designs. Spiritual things, they make the highway. They make what? The highway. They make the highway. They make the highway. You just need to declare these things. Wacha kuangalia tu mambo kwa urahisi. Anza kuangalia mambo kwa njia tofauti. Anza kuona hiyo mambo.
Anza kutangaza. Unaweza kushindwa, hata unaweza kuangalia hakuna hali, hakuna njia. Anza kutangaza, anza kujitangazia. Tunaelewana? Anza kutangazia. Mimi natangaza jina langu litakuwa linajulikana kwa hii taifa, jina langu litajulikana. Haijalishi ni siku ngapi zitachukua, lakini kuna siku moja nitatajwa hivi, watu wote wanakimbia. Are you getting this, brethren? Mwathani agocwo. Eh? Hebu weka na Kiswahili wasikie hii, sababu nataka tuombee majina yetu. 1 2 3. Wakati huo nitawashughulikia wote waliofanya nini? Ambia jirani yako Mungu atawashughulikia. Nĩ washughulikirwo, ũrĩa ũcio ũngĩ nĩ washughulikirwo. Yaani unashughulikirwo na wamama na gunyo, umeshakaa mahali unashughulikiwa tu, lakini huwezi ongea. Niko nasi umesha kutana na wamama kama hao, sababu wewe ndio umekaa kaa. Wanakushughulikia tu na gunyo pole pole. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hey, hallelujah. Yaani unashughulikiwa tu mahali na watu. Watu wanakukaisha. Mimi nimekaa kaishwa chini. Nashughulikiwa vizuri na maneno na kusomewa utuku mugima ucirithitio. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Siku ingine nilishughulikiwa kwa maombi. Tunashikana mikono hivi, tunaenda tunaomba kwa church kama hii. Nikiwa kijana tunaomba. Alafu wanasema sasa hao wote wanajuana, mimi ndio nilikuwa ninajua. Wakasema lazima tujitakaze kila mtu. Ngimenya rĩu nĩ niĩ. Tutananyitana moko, twambe twĩke atĩa? Na tuombee brother Wachira kwanza, tumuombee atakazike akiingia miongoni mwetu. Hey, Jesus. Nimeshughulikiwa tu katika maombi. Unashughulikiwa hapa na brothers na watuku hapa. Ukienda kwenyu unashughulikiwa kwanza kabla mkule sikukuu ama gathering. Ukamba ugashughulikirwo dakika 15 hau. Kinya ukaigua to kuhaica ngari kana ucoke magũrũ na nduthi. Angalia jirani yako mwambie Mungu atafanya, atawashughulikia hao wote. Watakuwa chini yako kwa sababu Mungu atakupatia jina. Kile kinafanyaka ushughulikiwe sababu hauna sauti. Mraigua? Mwathani agocwo. Kile kinafanyaga tutishatishwe hapa Kimbo. Mraigua rĩrĩa ndĩramwĩra? Kile kinafanyaga tutishatishwe hapa na neighbors. Hatutishwi kwa sababu ya kitu kingine. Hatujapata jina. Siku ile tutakuwa na jina, hawa watu wote watakuwa wanasema CFF, hii church wachanani nayo ile. Ile church twende zote. Mnasikia? Mnaigua ndĩrauga? Church hiyo. Angalia jirani yako mwambie watakuwa wanasema hiyo biashara yako. Si uangalie jirani yako mwambie hiyo biashara yako. Hiyo biashara. Hau niho iria rĩendagio wega. Na iria no iria. Kwanza mwendeirio na neighbor. Mrehirwo ni mnaletewa na gari moja. Yote mnauza fresha lakini yeye ndiye anauza nini? Sababu ni jina. Angalia jirani yako mwambie wameshughulikiwa wanao kwa press. Wamefanya nini? Wanaokudhuru nitaokoa vilema na kuwakusanya wale ambao wametawanywa. Mungu atasaidia wewe kilema. Your weakness. Haujasoma sana. Hiyo haikutishe kwa sababu hujasoma sana. Hallelujah. Mraigua ndĩrauga? Haijalishi kama uko na course ama uko na idea hauna. Bwana asifiwe sana. Hiyo haijalishi. Lakini kile kitakachokusaidia brother ni kuelewa ya kwamba Mungu ameniita. Ni kuelewa Mungu ameniita. Jambo lile lingine nitawapatia nini? Sifa na heshima katika nchi ambayo niliyowaabiria. Hiyo nchi mlioaibishwa, hiyo nchi Mwathani nĩegũkũhe rĩtwa. Mwathani Mungu atakupatia jina. Mungu atakupatia sifa. Utaheshimiwa. Rĩtwa nĩrĩo rĩtũmaga mũndũ atĩo. Nĩkĩo ũiguaga andũ magĩtwo mũheci. Matiĩtagwo mũheci matarĩ kĩndũ. Nĩ kanyamũ wagĩa. Sasa waletwa mũheci na ndũrĩ kĩndũ. Angalia jirani yako mwambie unaitwa mũheci na huna kitu. Ona ũtangĩgĩtwo guest of honor handũ.
Angalia jirani yako mwambie umeshaitwa wewe, ni uletwa hado we guest of honor. Wangapi wameshaitwa guest of honor mahali? Hata unaogopa kuchukua mkono. Tondu ricua kana ni guest of honor wale. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nataka tuseme ya kwamba tunaomba hapa ya kwamba tuwe guest of honor. Tunaheshimika. Hey, Bwana asifiwe. Si Mungu akufanye guest of honor from today. Si Mungu akufanye mtu wa kuheshimika. Ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba tuwe watu walioheshimika katika jina la Yesu. Mstari wa 20 nasema nini? Tumalize nao. Because time to pray now in the name of Jesus. Tusome hiyo inasema nini? Wakati huo nitawakusanya, wakati huo nitawaleta nyumbani, nitawapa sifa na heshima miongoni mwa mataifa yote na dunia, wakati nitakapowarudisha mateka yenu mbele ya macho yenu, hasa yenu hasa. Tekena na Gikuyu. Ukisahau scripture zile zingine, hiyo banayo mwaka mzima. Ukiamka asubuhi unaitaja, ukilala unafanya nini? Unaitaja. Tusome hii nasema, tusome. Haya, tusome.
Ihinda rĩu nĩngamũcokanĩrĩria.
Nĩngamũcokanĩrĩria,
Hĩndĩ o ĩyo nĩngamũcokia mũciĩ.
nĩngamũcokia mũciĩ. Koguo tũkoragwo twĩ barabara-inĩ, ĩro ũcio ũngĩ tũtikoragwo mũciĩ. Hey! Mnaona hatari? Hatuko nyumbani, hatuko wapi? Tukusanywe turudishwe nyumbani. I pray from today in the name of Jesus. Watu wote wakusanywe na warudishwe nyumbani. Warudishwe nyumbani katika maisha, katika familia zao, katika kanisa kama hili tunaitisha watu wote wakusanywe warudishwe nyumbani katika jina la Yesu. Nyumbani kuna amani, nyumbani kuna kutulia. I pray from today, may that be done to us in the name of Jesus. Mungu afanye tukusanywe na tucokio muciĩ. Tutige gũikara kwa neighbor. Wengine wanakaa kwa neighbor. Gũikara kwa neighbor number 1, ĩro ũcio ũngĩ gũikara kwa neighbor number 1 nĩ gũkorwo mũndũ akomborete. Andũ arĩa othe tũkomboraga tuikaraga kwa neighbor. Tucokio mũciĩ. Mwathani ndahoya ũnjokie mũciĩ. Hallelujah. Unajua hata kama una chakula uingia kwako nyumbani uko sawa. Lakini imagine haujalipa rent. Ona ũngĩheo nguo njeru neighbor akuga haha no kwĩgũrithia nguo maregũrithia na matirĩhĩte rent. Ni kweli ama sio kweli? Ona wĩ mũhonoku ĩra ũcio ũngĩ ona ũngĩkorwo honokete haha. Bwana asifiwe sana. Na wewe ndiye landlord. Na mtu mmoja hajakulipa rent. No mwaka ũrĩa aria ũru. Wewe mũrathondeka mũrĩ ahonoku tondũ mũtirĩ nacio. Ngoja. Ngoja. Bwana asifiwe. Haya, tuendelee ili nimalize, sitaki kuongea sana.
Nĩngatũma mũgĩe igweta
Nĩngatũma mũgwe igweta
na ndĩmũgoocithie
na ndĩmũgocithie. Yaani, hey, jirani. Angalia, mwambie jirani, angalia jirani yako mwambie jirani, Mungu atanipatia sifa, jina. Ati nĩngamũhe kĩ? Igweta. Na kĩ kĩngĩ?
Ndĩmũgoocithie gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ.
Mwathani ndahoya ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũhe igweta na ũngocithie kũrĩ andũ. Niĩ ndĩrenda we umye ukiheshimiwa ugocithio kũrĩ andũ. Haleluya. Upatiwe sifa na watu. Hiyo ni kuwa celeb. Ilo sio ni kuwa celeb. Hakuna mtu atake kuwa celeb.
Kuna mtu hataki kuwa celeb? Unajua maceleb hata wakienda wapi lazima atatolewa backbench waletwe vitu vya nini? Nikio waga gĩtĩ, ũcio ũngĩ nikio waga kĩ? Ni bosa watu wote wanakula hata ukichelewa hana issue kwenu. Ati nĩngania ndakinyĩte twĩkĩrĩra irio tũrĩage nĩ egũtũkora tukĩrĩaga. Lakini kuwa celeb, Bwana asifiwe sana. Hata ukifika saa 10 wanasema tulirie irio o akinya atia. Woo, I pray from today in the name of Jesus. May this word come to pass. In the name of Jesus. Mimi nataka tuombe mambo haya matatu, tumshukuru Mungu. Na tumesema tufanye practical. Si ni kweli? Tufanye nini? Thanksgiving, we do it practical. Number 2, tuombe sifa na jina. Tuombe nini? Sifa na jina. Jina linakujaga na pesa. Sifa inakujaga na pesa. Sifa inakujaga na, sina time ya kuelezea. Kuna vitu nyingi inakujaga. Sifa inakujaga na watu wa heshima na vitu vya heshima. Nginya nguo. Ukiwa na heshima huwezi kwenda ukisemaga ukiokotakota zile unajua. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme hii? Bwana asifiwe sana. Mtu akiwa na jina hasiwezi kusimama kwa barabara wa dada. Bwana asifiwe sana. Achukue sidiria aanze kujipima. No ukore. Ndia muria kande mwire. No ukore. No ukore. Unaweza kuta. Unaweza kuta kwa pale kwa zilikuwa zimewekwa pale barabara nakuta wamama wana. Si ninaona tu. Hapa si zilikuwa zimewekwa pale. Si ulikuta wamama wakijipima? Lakini mtu wa heshima anaendaga kwa anaingia mahali vizuri kwa he. Tuongeeni ukweli. We Bwana asifiwe sana. Ukiwa celeb unaweza simama mahali kama hapo. Sasa niambie ati niambie my wife simama. Dona dona ta dona njega ĩ hau ĩ. Unaona kama inaingia hiyo? We Bwana asifiwe. We mwathani agocwo. Hiyo inaingia? Hapana. Mimi nawaombea mfike kiwango cha kwamba unaingia mahali pa heshima. Unajitolea mpya yako. Hata unajijua, unajua mpaka ile unavaa, hauendi kwenda kujipima ovyo ovyo. May the Lord give you the grace from today. In the name of Jesus. Inua mkono sema, Father, katika jina la Yesu, naomba unipatie jina. Kutoka siku ya leo unipatie sifa katika jina la Yesu. Na Mungu, kutoka leo unikusanye na unirudishe nyumbani katika mahali pangu pa pumziko katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Have mercy on me today and deliver me, Father, in the name of Jesus. Somebody say a bigger amen. Naomba tusimame katika jina la Yesu. Naomba tusimame kwa jina la Yesu. Naomba tusongee hapa mbele zote katika madhabahu. We stand in the altar today. In the name of Jesus. Shalabalabasata. We give you glory, Father. We give you praise. In the name of the Lord Jesus. In the mighty name of the Lord Jesus. Tusonge songa tu kwa madhabahu. Wurakatalaba shanda labazika. Tumetangaza haya mambo. Wewe ndiye unataka tu, ukiwa umesimama katika madhabahu utainua mikono. Ukiinua mikono yako mbele za Bwana, unamwambia Mungu, mimi nakushukuru kwa sababu ya maneno uliyosema. That is where we start. Unamwambia Bwana, I am giving you thanks, Lord. Jambo la pili nitawaongoza, nawaambia jambo la pili nitawaambia ya kwamba tutamshukuru, tutamwambia Bwana, hii sifa Naomba sifa kwa jina, naomba sifa na jina. Naomba unirudishe nyumbani. Wanaonitesa, wanaonigandamiza, deal with them. Mungu, anza kuwashughulikia, anza kuwashughulikia, anza kuwashughulikia, anza kuwashughulikia, anza kuwashughulikia katika jina la Yesu. Wanaonitesa, wanaonitawanya, naomba ni gather, gather for me, nikusanye, nikusanye leo, kusanya mawazo yangu. Wengine ni mawazo waliibiwa, wengine mawazo yao iliibiwa, wengine nyimbo zao ziliibiwa, wengine ndoa zao ziliibiwa, wengine biashara zao zimetawanywa. I'm saying ya kwamba wametawanywa mawazo, ndoa zao zimetawanywa, kazi za mikono yao zimetawanywa, familia zao zimetawanywa. Hii ndio wakati mzuri wa kusema mimi sitawanywi tena katika jina la Yesu. Nimekataa kutawanywa katika jina la Yesu. Mshukuru sasa kwa jina la Yesu. Nafikiria nimekupatia guidance za vile tutakavyofanya. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana ni asante, mwambie Bwana ni asante. Rakatalabaganda bazuka. Tuliweza kupokea neno, tuliweza kupokea watumishi wako, tukasema ni asante Jehova. Tunarudi kwa sauti kubwa Bwana ya kwamba ni wewe uliyetutendea na hali hatujaona bado, but we are here to say thank you. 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 Rakatalabashandalabazika rikabababashandalabaganda makalabaganda libazelia limalamashanda baganda libazika rekatalabaganda ramazaya ribabababa zolabashalabayanda. Twasema ni asante Bwana, twasema ni asante Jehova, twasema ni asante Bwana, twasema ni asante Jehova. We give you praise Jesus, we give you honor today, we give you praise Jesus. Shalalalalala bori alibagande limazika.